Basi ndugu zangu, tayari imetosha, acheni kunung'unika, kulalamika kila wakati juu ya kifo. Hivi Pasco, ikitokea leo kaambiwa uchague kuishi ama kufa, utachagua nini?
Nategemea nimejiandaaje sasa. Maana kama sijajiandaa vizuri siwezi chagua kufa. Tatamani kupata nafasi ili niendelee kujiandaa vizuri zaidi.
Lakini tunasemaga huwa siku haitoshi. Yaani utatamani kila siku uendelee kupata nafasi, lakini siku ambayo unapewa hauitumii vizuri kujitayarisha na hiki kifo.
Ya kabisa. Kabisa.
Na kama ambavyo basi baba alisema wakati ule hatukuwa hewani, akasema kitu ambacho tunakiogopa ni kifo, hakizoeleki. Yaani leo inawezekana umelia kwa sababu ya huyu amekufa, kesho akifa mwingine tutalia tena na tutanungunika tena.
Hatuwezi zoea.
Hatuzoei. Japo ni kitu ambacho lazima tukitambue kwamba kipo, lazima tutakutana nacho, na ili kufika kwa Mungu basi sharti tupitie kifo.
Ndio maana Mtume Paulo yeye akasema kwamba kuishi kwangu ni Kristo.
Na kufa ni faida
Basi tunapaswa nasi tuishi Kikristo ili kufa kwetu kweli ni faida.
kabisa. Msikilizaji, dakika tayari ni 40 karibu katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa siku njema ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Leo ni siku njema. Baada ya muda mrefu kidogo, basi leo tunaye moja kwa moja kutoka hapa studioni misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Kwa kipindi kirefu hakuwa na sisi hapa, yani tukiwa tunatazamana ana kwa ana tukizungumza juu ya mafundisho mbalimbali, katekesi na hata pia kipengele cha liturujia. Basi tunaamini ya kwamba katika kipindi hicho kirefu alikuwa pia amejiweka, kama tunasema amejiweka karantini, lakini ni kwa ajili ya kuja kutulisha zaidi kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, karibu tena katika studio za Mwangaza FM.
Milele amina. Shukrani.
Tuanze moja kwa moja bila kupoteza wakati. Kwa niaba ya mwenzangu Pascal Ikuo, mimi ni Rose James mjukuu wa Kipeleka, na matangazo haya usisahau na kufikia pia kupitia ukurasa wetu ule wa YouTube kwa jina la Mwangaza Digital, na huko tunamshukuru Nemes Victor Michael ambaye basi anatufikishia haya yote huko kunako YouTube. Moja kwa moja baba, tuanze. Leo kipindi hiki cha Mungurumo wa Sifa tutasikia nini ama msikilizaji atarajie kusikia mafundisho gani?
Katika maadhimisho mbalimbali ya kanisa tulishasema kwamba kuna miezi imetengwa kwa tafakari maalumu. Kwa mfano, mwezi wa 5 tunamkumbuka Mama Maria. Mwezi wa 6 tunatafakari na kufundishana juu ya moyo mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Mwezi Novemba huu ambao tupo kwa kweli ni wa pekee sana, kwa sababu tunapowaombea wafu basi ni fursa hata kwetu sisi kutafakari juu ya kifo na kile maisha baada ya kifo. Kwa hiyo mada yetu ya leo kwa kweli ni ile ambayo iko katika kanuni yetu ya imani. Tunasema katika kanuni ya imani kwamba nasadiki katika ufufuko wa miili na uzima wa milele, amina.
Wa milele.
Kwa hiyo basi maneno hayo yatasindikiza mafundisho yetu ya leo kuhusu kifo na maisha baada ya kifo.
Na ndio sababu basi msikilizaji tukasema uzuri wa kifo katika tafakari ambayo ilituanzishia kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Sawa, basi baba, pengine tufahamu swala la kifo na wafu. Ni swala linalogusa wanadamu wote na wa sehemu zote, lakini pia nyakati zote. Na kuna changamoto gani hasa ama changamoto zipi ambazo zipo juu ya kifo hasa katika Afrika yetu?
Bila shaka utakuwa umehudhuria matukio kadhaa yanayohusu tangazo la kifo linapotokea, namna ambavyo mazishi yanavyoandaliwa na baadaye hata tukio lile la mwisho la marehemu anapozikwa. Kwa kweli kuna vilio na maombolezo mengi. Na hii labda sio hata Afrika tu, hata na huenda sehemu zingine kuna namna ilivyoelezwa tofauti. Nikianza hata na sehemu nyingine kabla sijafika Afrika, nasema sisi kwa mfano neno lenye kifo tunalitoa katika neno la Kiingereza death, au tunasema watu wengine wanasema kwamba he has au she has passed away. Ni maneno ambayo yanamaanisha ni kama vile maisha yamefikia mwisho wa kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo wazo hili kutoka kwenye haya maneno ya Kiingereza tulio tafsiri tukapata neno letu kifo, tayari imetuwekea katika mazingira ya majonzi. Na ndio basi hapa sasa tunaweza kuangalia hata tafakari au nini changamoto zinazoikabili Afrika yetu kuhusu kifo. Niseme kwamba katika jamii nyingi za Kiafrika utaona kwamba anapokufa mtu kilio na majonzi vinatawala mazingira yetu. Kwa sababu gani? Hasa amekufa mtu wa karibu, labda baba, mama, mtoto, shangazi wa karibu. Lakini pia wakati mwingine majonzi yanakuwa makubwa kama Mtu aliyekufa ni yule aliyekuwa anasaidia familia. Kwa hiyo ina maana kifo chake ina maana kwamba mnakosa labda mahitaji fulani.
Ndio.
Lakini tunatambua pia kwamba vifo vinavyosikitisha vingi ni vifo vya vile vya ghafla. Kama mtu mgonjwa ukimuuguza kwa muda mrefu, manake hata unajiandaa kisaikolojia kupokea lolote litakalotokea.
Tokea.
Lakini basi vifo vya aina hivi nilivyotaja katika mazingira hayo kwa kweli vinasikitisha sana. Na nikisema vifo kwa mfano vya ghafla, namaanisha vile watu wanakufa kwa mfano kwa ajali au wanakufa kwa shinikizo la damu, ni vifo vya ghafla kweli. Lakini basi katika ujumla wake tunasema kilio na majonzi kina sababu daima, na sababu hizo ndizo ambazo kama tungezielewa zinatusaidia hata kutafuta ufumbuzi, ili kwamba kinapotokea kifo tusipoteze imani. Na hilo ndilo mada yetu kubwa ya leo, kwamba kifo, majaribu, majonzi yatatokea, lakini tusipoteze imani. Kwa hiyo basi changamoto kubwa tumeshasema kwamba ni majonzi yanayoambatana na kifo. Ni kama vile yanatoa alama kwamba hakuna matumaini. Lakini kumbe sisi katika imani hasa ya Kikristo kifo kinatazamwa kwa namna fulani. Kwa hiyo mwezi huu kwa kweli tutaraji kurudi katika matumaini hayo. Na tunasema pia kwamba wengine labda wanahofia kifo kwa sababu wanasema kwamba kuna adhabu baadaye, au ile ambayo kikawaida tunasema hata katika maneno ya kila siku kusema kwamba siri ya kaburi anaijua nani?
Maiti.
Maiti. Kwa hiyo maanake watu wengine hawajui mambo hayo katika mila na desturi yetu, tena yanapotendeka. Na katika mila na desturi zingine nakumbuka kwamba ilikuwa mtu akifa, mtoto mdogo haruhusiwi kwenda kwenye mazishi, wanahudhuria wakubwa tu. Kwa hiyo kwa watoto wanabaki na fikara kusema nini kule kinachotokea, au wanaambiwa hata maneno ambayo wataambiwa kwamba labda babu amesafiri, kumbe amekufa.
Ndio.
Lakini basi ilikuwa ni busara ya wazee wetu wakati huo ili kuona kwamba muda mwafaka utakapofika wa sisi kuelewa vizuri swala lenyewe, basi tutaambiwa kwamba kifo kipo. Basi mazingira hayo yote yanatupatia hata changamoto za kutafakari na hata kufundisha juu ya kifo katika mazingira yetu ya Afrika.
Katika simanzi hii ama mbele ya simanzi hii, mafundisho hasa juu ya kifo na tumaini yanapaswa kufanyika vipi?
Tuseme kwamba kwa kuwa majonzi ndiyo ambayo yanayopelekea kusema kwamba kifo kinaogopwa au kifo hakitarajiwi, basi katika mafundisho yetu juu ya kifo tunaainisha kabisa hayo maeneo ambayo sisi tunayaogopa. Tukishayaainisha ndipo sasa tufundishe ule upande mwingine, mwanga unaotokana na ukweli kwamba kuna maisha baada ya kifo. Na katika maandiko matakatifu tuna hata uthibitisho wa kwamba yule aliyekufa lakini amefufuka na anaendelea kutuita kwamba hata sisi tuweze kumwendea yeye. Na kwa hiyo basi hata mwelekeo wetu wa mafundisho katika mwezi huu tunataka tufanye hivyo hivyo, kwamba kifo kipo, hilo tunathibitisha na hatuwezi kulikataa, lakini baadaye tutasema kwamba kuna ushindi baada ya kifo, na huo ndio tunaofundisha.
Kama mazingira ya Kiafrika, kifo ni jambo la kuogopa ama ni kitu ambacho hakijazoeleka. Sasa katika mwezi huu wa 11 tunapokumbuka na kuwaombea ndugu zetu marehemu, kipi hasa ambacho kinatakiwa kutarajiwa?
Tumesema kwamba tutatafakari juu ya kifo na maisha baada ya kifo kwa namna nyingi, lakini kupitia tafakari. Natambua kwamba katika jumuiya, maparokia, vigango kuna nyimbo nzuri tu zinazohusu fumbo la kifo, lakini pia hata mafundisho ya katekesi kama haya, na pia hata sala tunazosali. Utaona kwamba iwe kwamba Wakristo, iwe Waislamu, watu wa dini mbalimbali, msikilize sana maneno wanayosema katika matukio ya mazishi. Sisi kwa mfano Wakristo tunaambizana, tunamsalia marehemu kumwambia kwamba raha ya milele umpe au uwape Bwana, na mwanga wa milele umwangazie.
Muangazie.
Hayo mambo mawili yani ni mambo muhimu sana ambayo hata sisi katika mafundisho yetu tunapenda kuyahimiza. Hilo lote kwa sababu sisi tunasema kwamba ni kweli kwamba upande mmoja wa shilingi kuna kufa, lakini upande mwingine wa shilingi kuna ufufuko. Basi jitihada yetu ni kwamba nyakati zetu za kufufuliwa Zisiwe nyakati za kupotea, kwa sababu kweli kuna wengine siku hiyo ya mwisho watafufuliwa, lakini kwa sababu ya maisha yao wataweza kwenda kwenye eneo la adhabu ya milele. Kwa hiyo mafundisho haya lengo lake ni kwamba sisi tuishi kwa namna ambavyo tutafufuka sawa, lakini pia tutafufuka na kumwona Bwana kwa milele. Kwa hiyo basi sisi tunajivunia fundisho hili la msingi, fundisho ambalo kwa kweli Kristo sio tu alilifundisha na kulitekeleza kama tutakavyoona kwenye kipindi hiki, lakini tutaona kwamba alilionyesha hata kwa maisha yake yeye mwenyewe. Alipitia kifo na baadaye akafufuka. Na basi kwa ufufuko huo sisi tunatambua kwamba yeye mkombozi wetu hata tuacha, hata tutelekeza, tuko naye.
Licha ya mtazamo huo wa kiimani baba, hofu hii ya kifo inapata chimbuko lake wapi?
Nilishasema hapo awali chimbuko lake la kwanza ni katika maneno ambayo tumeyarithi. Unajua maneno yetu mengi ya Kiswahili tumeyatoa katika lugha nyingi, tuna tafsiri, tunatoa, tunafanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo awali nilisema kwamba msingi wake uko katika maneno ya tafsiri kutoka kwenye Kiingereza.
Ndio.
Tunaposema death au kwamba he has passed away, hayo maneno yanaonyesha kama mwisho wa yote.
Mm.
Lakini pia tunayo hata namna nyingine ya kusema kwamba mazingira yetu yenyewe yanatupelekea kwenye kuogopa kifo. Na hata ningeweza kutoa mfano kadhaa. Mara nyingi katika maparokia yetu mpaka kuwe na himizo kubwa ndipo utaona kwamba kwa mfano yale makaburi ya pamoja ndipo tunaenda kuyasafisha, sawa.
Kuyasafisha.
Mm.
Lakini tungekuwa na desturi ya kuyahifadhi makaburi yetu yakawa sehemu kama bustani nzuri ambapo hata mtu wakati wa sala anaweza kwenda akazunguka akayaona akayatembelea, basi pengine labda hata hofu hiyo ya kifo ingeweza kutulia.
Mm.
Kwa hiyo tafsiri ya maneno toka lugha zingine imetuogopesha.
Mm.
Namna tunavyotunza maeneo yale wenzetu waliotutangulia na yenyewe sio nzuri sana, kwa hiyo inaogopesha.
Mm.
Lakini basi iwe kivyovyote kwamba kifo ni ukweli ambao usiopingika. Lakini basi na maandiko matakatifu yanatusaidia sana. Hata kwa mfano tukienda kusoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza ya 21, anatupa matumaini makubwa sana. Mwezi huu basi utusaidie kama tulivyosema hapo awali kupunguza hiyo hofu ya kifo, na itupatie hayo matumaini ambayo tunayotarajia sio tu kwetu ambao tuko hai, lakini matumaini ambayo yawafikie kwanza hata wale ambao ndugu zetu wapendwa wetu waliotutangulia, na tunasemaga wametutangulia katika haki.
Ya kifo. Mm.
Kwa hiyo basi iwe kweli haki ile ya Mungu ambayo inayoongozwa na mapendo kamili na huruma isiyo na mipaka.
Mm.
Na katika hayo mafundisho tunayosema yanayotupatia mwanga mzuri sana kuhusu maisha baada ya kifo, kwa kweli Paulo kwa mfano katika waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 4 hadi ya 14 anatuasa vizuri sana kwamba tusikipokee kifo kama watu wasio na matumaini, bali kama watu ambao wanaofahamu fika kwamba waliolala katika Yesu watafufuka pamoja naye.
Mm.
Maneno mazuri sana ya Paulo.
Mm.
Vizuri sana. Kwa hiyo waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 14 aya 14 vitupatie tena mwanga mpya wa kuishi hilo fumbo la kifo, kifo cha wale waliotutangulia, lakini hata kifo chetu sisi wenyewe kitakapokuja.
Baba, tukianza na mada ndogo hii ya ufufuko wa miili, fundisho hili lina uthibitisho wowote kutoka maandiko matakatifu?
Maandiko matakatifu tunasema yana utajiri wa mambo mengi, mada nyingi za kiimani, hata za maisha tu ya kila siku. Na hata mwingine alikuwa anatania kusema kwamba katika Biblia utakutana na fundisho linalohusu kila kitu, sawa?
Mm. Mm, mm.
Hata linalomtetea mwizi kama ukitafsiri vibaya yale maandiko matakatifu. Lakini basi katika hizo nukuu chache, naomba nitaje nukuu tatu ambazo kama msikilizaji wetu hata na Biblia karibu anaweza kuzitembelea.
Mm.
Nukuu ya kwanza ni hiyo sura ya 4 ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Tukienda kusoma aya ya 13 hadi ya 17, pale tunaambiwa hivi: sisi tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka, na hivyo sisi tunaamini kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki dunia wakiwa wanamwamini.
Ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Unaona kwamba wale ambao siku ya hukumu ya mwisho inawakuta wameshakufa, wao wanafufuliwa kwanza kabla ya wale ambao kama ikitokea kwamba mwisho huu wa dunia umewakuta bado katika mwili huu. Lakini basi hayo yote ni matarajio ya kiimani. Nukuu ya pili ni ya kutoka barua ya kwanza Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura 15 aya ya 20 hadi ya 23. Pale tunasoma hivi: lakini ukweli ni kwamba Kristo amefufuka kutoka wafu, wa kwanza wa wale waliolala katika kifo. Kama vile watu wote wanavyokufa katika Adamu, vivyo hivyo wote watafufuliwa kwa kuungana na Kristo. Maneno haya Paulo ni faraja kubwa, kwa sababu tunasema kwamba sisi katika akili yetu ya kibinadamu tukiona tukio lililotendeka hapo awali ndipo tunaamini zaidi. Kwa hiyo basi Yesu alikufa na amefufuka, basi hata sisi tunasema kwamba tukifa katika yeye tutafufuka katika yeye. Na hatimaye Yohane sura ya 6 aya 40 anasema kwamba maana anachotaka Baba yangu ndicho hichi, kila amwonaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kumbe basi maisha hayo mapya tunayoongea katika Kristo, msingi wake, tumaini lake kubwa ni Kristo aliye Bwana, aliyekufa na kufufuka. Nukuu hizo zote tatu zimefanya reference, zinatupeleka kwa uzima wa Kristo, maisha ya Kristo kama ndiyo kielelezo. Kwa hiyo basi hata tafakari zetu mbalimbali za Agano Jipya hasa zitupeleke katika mwelekeo huo.
Walau kwa dakika kama 3 hivi baba, kabla hatujaenda mapumziko kwa kusali sala Malaika wa Bwana, kwa mistari hiyo uliyotutajia ya maandiko matakatifu, natamani utuambie inafafanuliwa vipi na kanisa.
Tunatambua kwamba watu wengi wanasoma maandiko matakatifu na wakishasoma wanapata maana mbalimbali, zingine hata ni za ajabu sana. Kwetu Wakatoliki na watu wote ambao tunaowaalika kusoma maandiko matakatifu vizuri, tunaambia sana kwamba watumie tafsiri sahihi ya hayo maandiko matakatifu ili kuyaelewa ipasavyo. Vipengele hivi vitatu vya maandiko matakatifu ni hivyo visema, kanisa linamaanisha na linasema hivi kwamba ni katika imani katika Kristo Yesu ndipo ambapo kweli kifo cha wale ambao tunaowafahamu kwamba wataishi milele kinapata maana zaidi. Na baada ya kifo wale wenye haki watafufuliwa na kuishi na Kristo milele. Hata tukisema hivi kwamba wale ambao wameishi haki ya Mungu, labda pia inaweza kumletea mtu mwingine mashaka. Je, sasa mimi kweli kifo kitanikuta nikiwa kama nahesabiwa haki mbele ya Mungu? Hilo sio juu yetu kuwaza sana. Jitihada yetu kubwa ni kujitahidi kuishi matakwa ya Mungu ili kwamba kifo kitukute tuko ambao tunastahilishwa na Mungu mwenyewe kuufikia uzima wake. Ndio kusema kwamba wakati wa huo ufufuko wa wafu tunatambua kwamba miili itapata hali mpya isiyoweza kufa. Hii tayari ni jambo jema. Lakini Mtume Paulo anazungumza vizuri kweli anapowaandikia kwa mfano Warumi sura, katika barua yake kwa Warumi sura ya 8 aya 11 anasema kwamba ikiwa roho ya Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu inaishi ndani yetu, basi hivyo hivyo basi aliyemfufua Kristo kutoka wafu ataipa hata miili yetu huo uzima mpya. Unaona kwamba kumbe hata Baba alishiriki katika ufufuko wa Yesu, na Baba wa mbinguni huyo huyo ndiye pia anayetusaidia hata sisi kufufuka kama vile ambavyo Kristo alivyofufuka. Lakini basi hapa tunahimiza sana kwamba tunapoongea juu ya mwili unaokufa, unaofufuliwa, huo mwili tunamaanisha huu mwili ambao tunauita hata mdhaifu sana. Lakini sio mdhaifu sana. Baadaye nitawaambia kwamba huo mwili huo huo unaoonekana katika udhaifu wake una nguvu ya pekee, kwa sababu unahifadhi kile kitu ambacho ndicho kinachodumu milele. Hapa naongelea juu ya roho, kwamba mwili hata katika udhaifu wake unaoonekana Hasa pale unapougua, unapokufa, unajua kwamba mwili wako ni dhaifu, lakini tumaini lake kubwa ni kile ambacho mwili inaubeba. Na kwa hiyo basi tunayo mambo ya pekee hata mawili mengine ya kukumbuka. Jambo la kwanza, mwili ambao una hali ya kufa utapata tena uzima na hali mpya katika hayo maisha ambayo tumesema baada ya kifo cha mwili. Lakini pia kwamba roho ya mtu ambayo haifi itaendelea kuishi hata baada ya kifo cha mwili wa mtu. Kwa hiyo kweli hizi zote ni za kiimani, tunapenda tuzizingatie na tuziishi kikamilifu.
Na leo tunazungumza mengi, hasa tukijadili ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Maneno baadhi yanayopatikana kati ya yale yanayopatikana katika ile kanuni ya imani, na hasa tunaendelea kutafakari fumbo hili la kifo katika mwezi huu wa 11, mwezi wa kuwaombea marehemu wote. Kwa wewe ambao unatufuatilia katika ukurasa wetu wa YouTube, basi unaweza ukaona kuna rangi za kiliturujia katika mwezi huu. Rangi hasa hasa mara nyingi katika maziko rangi inayotawala ni zambarau. Baba, hujatupa dokezo kwa nini rangi hiyo?
Ni rangi ambayo labda mpaka ukienda kwenye misingi ya maneno viola ambayo kikawaida ndiyo ambayo katika desturi ya kanisa inabeba hizo picha mbili. Kwa upande moja inabeba hiyo huzuni, majonzi ya tukio lenyewe la kifo, lakini kwa upande mwingine utaona kwamba hiyo rangi inaashiria kwamba kuna kitu fulani kitakachoendelea baada ya kifo. Hiyo ndo ni dirisha ambalo ni gumu sasa kulifungua katika akili za zetu za kawaida. Lakini basi kwa mfano utaona labda stola zinatengenezwa kwa namna nyingi nyingi, lakini naipenda sana stola ambayo imetengenezwa kama hii ilivyo, kwamba kwa upande moja ina hiyo rangi ya zambarau au kahawia sijui inaitwa, lakini upande mwingine ni nyeupe, kumaanisha kwamba baada ya kifo kuna ufufuko.
Mfufuko.
Kwa hiyo basi wasikilizaji wetu na hasa waamini wawe na uhakika kwamba kifo kinaongeleka, kifo tunaweza kukielewa, na tukielewa vizuri zaidi, basi tutakuwa maisha yetu tunaishi zaidi kama watu wana wa Mungu, kama wana wa ufufuko.
Sawa sawa.
Asante.
Tutazame katika kanisa Katoliki, hasa uelewa juu ya ufufuko wa wafu. Swala hili ni la daima ama limekuwepo tu katika kipindi fulani hivi cha kihistoria?
Ni kama vile ambavyo wazo lenyewe la kifo lilivyo katika historia muda mrefu, vivyo hivyo hata mafundisho ya kanisa kuhusu ufufuko wa miili. Na msingi daima wa matumaini hayo kama tulivyogusia mara kadhaa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na tulitaja kwa mfano hapo awali waraka wa Mtume Paulo wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 aya 12 hadi ya 20. Maneno yale toka mwanzo wa kanisa yamekuwa yakiangaliwa kwa namna ya pekee, kwa sababu hapo Paulo anahimiza kuwa kama Kristo asingefufuka, imani yetu ingekuwa bure na matumaini yetu yangekuwa hayana maana yoyote. Unaona, toka karne ya kwanza kabisa Paulo anaandika kwa mtindo huo, lakini anamalizia kusema kwamba lakini ukweli ni kwamba Kristo amefufuka kutoka wafu na ndiye aliyeleta tumaini la ufufuko wa wafu kwa watu wote ulimwenguni. Hiyo ndio ni namna ya Kikristo, namna yetu ya Kikatoliki ya kuangalia hiyo dhana ya kusema kuna ufufuko wa wafu. Na ikumbukwe kuwa kwamba Mungu aliwafunulia wanadamu swala hilo la ufufuko katika namna nyingi. Katika Agano la Kale ilikuwa ni kuashiria, tunasema. Katika Agano la Kale imani katika ufufuko wa miili kwa kweli haionekani moja kwa moja, ila inadokezwa tu, na hilo tunaweza kulisoma kwa mfano katika kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 7 aya 9 na aya 14, lakini pia kwa wale wapenzi wa Zaburi wakasome Zaburi ya 16 aya ya 8 hadi ya 11. Nabii Isaya pia katika sura yake ya 53 aya 11 hadi ya 12, na hatimaye Nabii Ezekieli katika sura ya 37 aya ya kwanza hadi ya 14. Licha ya hayo madokezo ya mbali ya kwenye Agano la Kale, Agano Jipya imani katika ufufuko iko bayana au wazi zaidi. Na ndiyo maana kwa mfano ukienda kusoma kitabu ukienda kusoma katika maandiko ya Agano la Jipya, utaona namna gani ambavyo Mafarisayo walioishi nyakati za Yesu walitumaini sana katika ufufuko wa wafu. Na katika Injili kwa mfano ya Marko sura 12 aya 24 hadi 25, Yesu mwenyewe anafundisha juu ya ufufuko wa wafu na anaweka mkazo wa pekee. Anawapinga Masadukayo waliokuwa wanaikana imani katika ufufuo. Na imani katika ufufuo wa wafu bado inatokana na ukweli kwamba Mungu wetu si Mungu wa wafu. Ni maneno yale ambayo tunayasikia hata katika kitabu cha Kutoka, lakini yanakuja pia kudhihirishwa katika Agano Jipya. Tunaamini katika Mungu wa aina gani? Mungu wa walio hai. Marko sura 12 aya ya 27. Na kuthibitisha ukweli wa mafundisho yake juu kwa mfano ya ufufuko wa wafu, tunaambiwa kwamba Yesu aliwafufua watu alipokuwa akitekeleza utume wake hapa duniani. Marko sura ya 5 aya 21 hadi 42, Luka sura ya 7 aya 11 hadi 17 na Yohane sura ya 11. Matukio ambayo Yesu anawafufua watu kudhihirisha kwamba yeye ni Mungu na ana nguvu hata juu ya kifo na anawafufua. Lakini tuseme hizi namna za Yesu kuwafufua watu na zenyewe zilikuwa ni kuashiria tu, kwa sababu ni lazima tena hata hao waliofufuliwa kama kina Lazaro walikufa tena ili sasa kufikia ile hatua ya mwisho ya kuvuka katika kwenda katika maisha ya uzima wa milele. Kwa hiyo basi ni namna hizo ambazo kanisa toka mwanzo limeamini katika ufufuko wa wafu, limeendelea kufundisha na litaendelea bado kufundisha ili kwamba mafundisho hayo yaamshe ndani ya watu mwanga mpya wa maisha baada ya kifo.
Yawezekana kuna watu wengi ambao wanajiuliza, ya labda ni Pasco, labda ni mimi, labda ni Nemes na msikilizaji, ya kwamba wafu watafufuliwa kwa namna gani, ama watakuwa na mwili wa namna gani, ama nani ambao watakaofufuliwa. Hili baba, pengine unaweza kutueleza kwa namna gani ama kutuelezaje sisi ambao tunajiuliza hivyo?
Tunafanya vyema kujiuliza hayo hata nyakati za Mtume Paulo. Kwa kweli alisikia watu wanajiuliza hivyo, na Paulo anajaribu hata kueleza katika waraka wake wa kwanza mtume wake Paulo kwa Wakorinto sura 15 aya 35. Basi ukweli ni kwamba wakati wa kufa mwili na roho vinatengana. Mwili unaoza kaburini, roho inakwenda mbele ya Mungu kwa ajili ya hukumu. Sasa ufufuko huu utafanyikaje? Kwa kweli wakati wa ufufuko ni Mungu mwenyewe anayeupatia uzima miili hiyo ambayo tunasema kwamba imekufa na kuzikwa. Lakini tukumbuke kwamba tunaposema kwamba miili inafufuliwa, mwili ule wa ufufuko hautakuwa moja kwa moja kama vile ulionao sasa. Ni mwili ambao ni wa ufufuko, una hali nyingine kabisa. Na hata tungeweza kutaja mifano ambayo neno la Mungu linaweka bayana. Mtakumbuka kwamba kwa mfano Yesu baada ya kufa na kufufuka alikuwa anaweza kuingia kwenye chumba fulani bila kupitia mlangoni wala dirishani, sio? Ndivyo miili hata ya kwetu itakapofufuliwa. Na hiyo miili ya ufufuko kwa kweli inaelezwa vizuri sana na Paulo tena anapowaandikia Wakorinto katika barua yake ya kwanza sura hiyo tubaki sura hiyo ya 15. Lakini sasa twende tukasome aya 42 hadi ya 44. Paulo anasema hivi: kama vile mbegu mwili huzikwa ardhini katika hali ya kuharibika, hufufuliwa katika hali ya kutoharibika. Huzikwa katika hali duni, hufufuliwa katika hali ya utukufu. Huzikwa katika hali dhaifu, hufufuliwa katika hali yenye nguvu zaidi. Unapozikwa ni mwili wa kawaida, unapofufuliwa ni mwili wa kiroho. Ndivyo ambavyo Paulo anavyotueleza. Kwa hiyo tusiwe na mashaka, tuamini katika maneno ya Paulo. Paulo ambaye alimtambua Kristo kwa karibu na aliweza kumshuhudia kwa wakati ule, na ushuhuda wake bado hai hata kwa nyakati zetu.
Tufahamu sasa, je, ni akina nani hasa ambao watafufuliwa?
Kwa ujumla wake tuseme kwamba watu wote watafufuliwa, wema au wabaya. Na tunaposema wema na wabaya, hata inatukumbusha sehemu nyingine ya maandiko matakatifu. Tulisikia kwamba Yesu alikuwa anasema Nani wale ambao Mungu anawatendea mema yake? Mvua nani anamnyeshea? Ni watu wote, wema kwa wabaya, sawa?
Mm. Mm.
Wema wanafufuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu baadaye wanapata ile tuzo tulilosema la uzima wa milele mbinguni. Na tukiongea juu ya uzima wa milele mbinguni, tunamaanisha roho ya mwanadamu inayomfikia Mungu na kumwona hapa kwa hapo, au si wengine wanasema ana kwa ana, Maria kwa Maria, uso kwa uso, ni kwa mtindo wa namna hivyo.
Mm. Mm.
Na Yohane mtume anaweka wazi kabisa juu ya ukweli huu. Kwa mfano, anapoandika Injili yake sura ya 5 aya 28 hadi 29, anasema msistaajabu jambo hili, maana wakati utakuja ambapo wote walio makaburini watasikia sauti yake, nao watafufuka. Wale waliotenda mema watafufuka na kuishi, na wale waliotenda maovu watafufuka na kuhukumiwa. Maneno makali lakini yanayoonyesha kwamba miili ya watu wote itafufuliwa.
Kufuliwa.
Lakini basi kwa hakika ufufuko ni jambo ambalo litakalotokea siku ya mwisho. Kwa sasa watu wetu wanaokufa, wapendwa wetu tunawazika, lakini wakati wa kufufuliwa utakuja tu. Hilo tunalipata katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 40 na waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike tena ile ile sura ya 4 aya ya 16.
Fundisho hilo baba juu ya ufufuko wa wafu lina maana gani hasa kwa watu wa nyakati hizi?
Maana ni nyingi, lakini chache niziseme. Mosi, kwa kweli maisha yana chanzo chake na hatima yake katika Mungu, Mungu yule tunayemwamini, na hivyo ni wajibu tuyashughulikie kwa hekima na ustadi, kwa bidii, kama ambavyo anavyosisitiza hata Mtume Paulo katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 aya 13 hadi 20. Anasema Paulo, itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Paulo kwa hiyo anasema kwamba miili ijiandae kwa ajili ya ituandae kwa ajili ya mambo makuu zaidi ambayo Mungu atayaweka mbele yetu.
Mm.
Kwa hiyo tuepuke kuitumia miili visivyo. Visivyo ni kwa namna gani? Kwa mfano, labda mtu mwingine ni mlevi, mlafi, mgomvi, anatumia madawa ya kulevya na mambo kama yako mengi tu ambayo yanaweza kutendea vibaya mwili wetu. Sasa wahenga walisema, nianze na wale wa Latini, sawa?
Mm.
Ndio.
Wanasema kwamba anima sana in corpore sana sano. Maana yake nini? Kwamba kwa Kiingereza tungesema a sound soul in a healthy body, kwamba roho safi katika mwili safi. Ndio maana niliwaambia kwamba mwili wetu ukiuangalia kwa haraka unasema kwamba huu unaharibika, huu unapata vidonda, huu unapata majeraha, lakini una kazi kubwa sana kwamba unaihifadhi roho ambayo ndio tunasema kwamba yenyewe ina umilele.
Safi.
Kwa hiyo basi mwili wetu tuutunze vizuri. Tukiwa na afya njema ya mwili ni ashirio la kwamba hata roho yetu itakuwa safi. Jambo la pili, tunapoongea juu ya ufufuko wa wafu, tukumbuke kwamba hofu na mashaka za kibinadamu kwa kweli tusiziruhusu vitutawale akili na utashi wetu, kwa sababu vitadidimiza nguvu ya imani yetu. Kwa hiyo basi imani yetu katika ufufuko ni hai, tuizingatie kwa dhati. Na jambo la tatu na la mwisho niseme kwamba imani katika ufufuo wa wafu itufanye kwamba tuheshimu sio tu miili yetu, lakini tuheshimu hata na watu wengine, kwamba hata ndani ya huyu mwenzangu kuna sio tu sura na mfano wa Mungu, lakini kuna matumaini mapya ya maisha yanayokuja. Na kwa hiyo basi mimi najiheshimu mwenyewe, lakini pia nawaheshimu wale wote ambao wanaonizunguka, kwa sababu ndio watakao kuwa hata marafiki zangu, tutakao kuwa nao na company mbele ya Mungu.
Haya, tunashukuru kwa ufafanuzi huo mzuri na tunaendelea mbele msikilizaji, tukiwa tunajadili juu ya ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Mm.
Amina. Na baba, baada ya kutupa ufafanuzi huo kwa watu wa nyakati hizi, fundisho hili juu ya ufufuko wa wafu, tukihamia kwenye mada ndogo ya uzima wa milele, wasikilizaji wafahamu na wajifunze nini hapo?
Tunatambua tunaposema uzima au tunaposema uhai, kwa kweli ni maneno ambayo tunayoyaelewa, lakini tunapo lama tuyaweke katika mazingira sasa ya kiroho, mazingira ya kiimani, ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Lakini basi dokezo ni bayana kwamba kwa mfuasi wa Kristo kifo ni njia na mlango wa kuingilia kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo hilo liwe wazi kabisa kwa kila mmoja wetu.
Na ni kweli kwamba wanadamu wote wanatafuta heri. Ukiona kwamba mtu anasema kwamba sijui mimi naenda huko nikapate shari, huyo ujue kwamba akili yake sio nzuri, muaishe mirembe. Wanadamu wote kwa asili tunapenda kuwa wenye furaha, kuwa wenye heri, kuwa na raha, kuwa na amani. Lakini basi furaha na raha ya kweli haimo katika haya ambayo yanayopita katika maisha ya duniani. Na ndio maana basi hata watakatifu wengi walitufundisha na kuhimiza kuwa ni kazi bure kutafuta hiyo furaha, kutafuta hiyo heri katika maisha haya ya mpito. Maisha ya mpito tuyatumie kama maandalizi, kama vile ngazi ya kupandia kwenda katika hayo maisha mengine ambako furaha ya kweli ipo, utimilifu huko mbinguni aliko Kristo katika utukufu wake. Mbinguni ndiyo kipeo cha matumaini yote ya mwanadamu. Tukilielewa hivyo, nawaambia ndugu zangu, kweli tutakuwa na utulivu mzuri katika maisha haya, na tutakuwa na matumaini hata wakati tukiona mwenzetu mmoja anafariki kwa sababu ya imani hiyo katika maisha yanayokuja.
Umezungumza baba juu ya maisha yanayokuja. Nikapata swali.
Karibu.
Kama tu haya ya duniani yanatushinda, ya huko mbinguni tutaweza kuyashughulikia kweli?
Huo ugumu upyo, na hasa kama tunapoongea kama wanadamu kwamba haya ya duniani walao tunayaona kwa macho, tunayasikia kwa masikio yetu, tunayagusa kwa mikono yetu. Sasa tunaposema juu ya mbingu, tunaanza akili yetu kidogo inapata kigugumizi, inapata ukichaa fulani kusema tunaongelea juu ya mambo gani. Lakini basi kwa kweli hayo yote labda yanatokana na mateso yanayopitiwa duniani. Lakini basi katika mwanga wa imani tunatambua kwamba mateso, kifo na ufufuko ni vina muunganiko wa hali ya juu sana. Na Yesu kwa kuviishi hivyo vyote ametufungulia mlango wa mbinguni. Na kwa hiyo tungesema kwamba tuna kila sababu ya kukabiliana na hata hizo changamoto za hapa duniani zinazohusu maisha yetu, zinazohusu kifo chetu. Lakini basi hayo mahangaiko yote tumesema kwamba tuyaishi vizuri katika imani, kwa sababu imani pekee ndiyo inayofungua hata akili yetu na moyo wetu kwenye kutambua na kuupokea vizuri zaidi uzima huo tunaosema ni wa kimungu. Na Paulo kwa mfano katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya 9 anatuhakikishia kwamba huko kuna mambo yote mema katika utimilifu wake, mambo yale ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia wala wanadamu binadamu hajapata kuyafikiria moyoni mwake. Haya mambo ndiyo yako huko kwenye uzima wa milele. Na akiwa na hakika hiyo, mtume huyo huyo Paulo anawaandikia tena hata Warumi sura ya 8 aya 18. Kwa sababu anasemaje kwamba tukiweza kukabiliana na hayo mateso haya ya duniani, basi sisi tuwe na uhakika kwamba mbinguni tutakufikia, lakini tukitakufikia kwa namna ambavyo kama nilivyosema kwamba Mungu alivyotuandalia. Kwa hiyo katika utimilifu wake, hiyo ndio ni imani yetu, na hilo ndilo ambalo tunahimiza katika mwezi huu tunaowakumbuka na kuwaombea marehemu, lakini tutazidi pia hata kuelezana hata katika nyakati zingine nje ya mwezi huu wa Novemba.
Tukiendea kipengele cha tatu ambacho ni amina, kina maana yoyote au ni viambishi tu kama vingine?
Sisi tunatambua kwamba katika kanuni ya imani hilo neno linatumika, na hata litakapotumika katika nyakati zingine linamaanisha, tukienda katika msingi wenyewe wa neno katika asili yake ya Kigiriki, ya Kiyunani, inamaanisha ni kweli, ni hakika, ndivyo hivyo ilivyo. La amina basi inasemwa hata mwishoni mwa kanuni ya imani, au pengine tunasali Baba Yetu, Salamu Maria, mwishoni tunamalizia hata amina, sio shida. Kuonyesha nini? Tunataka kuonyesha kwamba tunakubali, tunakiri huo ukweli unaosemekana, tunao usadiki. Na ina maana kwamba sisi pia sio tu tutasema kwa kauli yetu, lakini kwamba hata maisha yetu yatauishi ukweli huo. Ndipo tunaposema amina, au wengine kwa Kiingereza wanasema amen.
Hilo neno amina, baba, pengine limeandikwa tu na waandishi wa Biblia ama hata Yesu pia lilitumia?
Tunasema kwamba maandiko matakatifu yaliandikwa kweli na mwandishi. Kuna authors, waandishi wa Biblia. Kikawaida tunasema kwamba Mwandishi wa kwanza ni Mungu, Mungu yule ambaye anayemwangazia huyo mwanadamu anayeandika.
Ndio. Andika, ndio.
Lakini mwandishi wa pili ni mwanadamu yule ambaye alitumia mikono yake, karatasi yake, sijui nini kuandika.
Mm.
Basi tukumbuke kwamba maandiko matakatifu yana waandishi wawili, Mungu anayefunua na mwanadamu anayesikia ile sauti ya Mungu na kuiweka katika maandiko.
Mm.
Basi Bwana Yesu pia hata katika mafundisho yake kuna namna fulani aliyokuwa anatumia kuhimiza, lakini akimaanisha kwamba hicho ndicho ni kweli na hicho ndicho ambacho tukizingatie. Kwa mfano, katika Injili ya Yohane sura ya 5 aya 19, Yesu anasema hivi: Amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo atakayoyatenda mwana vile vile.
Mm.
Hiyo amini amini anawahimiza kwamba sadiki, kwa sababu hili ndilo ni ukweli wenyewe.
Mm. Mm.
Mathayo sura ya 6 aya 25, pale pia Yesu anahimiza hilo hilo anaposema kwamba msisumbukie maisha haya, anahimiza kweli kwamba hayo anayoyafundisha ni ya kweli. Kwa maana yake pana, basi neno hilo linaonyesha uaminifu na imani yetu kwa Mungu Baba na uaminifu wa Mungu katika ahadi zake kwa wanadamu. Kwa hiyo basi analosema Mungu ni thabiti na analoahidi kwa wanadamu litatekelezeka. Hilo ndicho tunachomaanisha tunapotumia hilo neno amina, au kwa Kiingereza wanasema amen.
Amina. Mm.
Yote hayo yanamaanisha hivyo hivyo. Basi sisi tunasadiki katika ufufuko wa wafu, hiyo hatuna shaka. Lakini basi kama tulivyosema hapo awali, hiyo isiwe ni kauli tu tunayoisema katika ibada tunapokiri imani, hata maisha yetu yaseme kwamba tunaamini katika ufufuko wa wafu na tunaamini katika uzima wa
Mm. Wa
Wa
milele.
milele.
milele. Asante Baba kwa mafundisho hayo mazuri juu ya ufufuko wa miili na uzima wa milele. Na mwisho kabisa kama ambavyo umesema juu ya amina. Nikukaribishe sasa ufanye hitimisho kwa mada ya siku ya leo ambayo tumeizungumza ama kujadili hapa.
Kwa kuwa mwezi wa 11, mwezi wa kuwakumbuka na kuwaombea wafu unaendelea, basi ni ahidi kwanza kusema kwamba mafundisho yetu juu ya kifo, juu ya maisha, uzima mpya yataendelea. Lakini wakati wa kuhitimisha niseme mambo kadhaa. Niseme la kwanza ni kwamba ni ukweli usiopingika kwamba kila aliyezaliwa atakufa. Ufahamu huu unapaswa kuzingatiwa kila mara. Na Walatini kwa mfano walisema kitu cha walitukumbusha sana, walisema kwamba in omnibus respice finem, yani kusema kwamba katika kila kitu waza juu ya ule mwisho.
Mm.
Unaona, ni kama vile mwanariadha anapoanza mbio zake, kwa kweli pumzi yake yote anaibana akiangalia kule anakolenga.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunamlenga Mungu na uzima wake, hivyo hivyo hata jitihada zetu zifanye hivyo.
Mm.
Ndio maana walisema hivyo kwamba in omnibus respice finem. Hayo ni maneno ambayo ningependa kila mmoja wetu aweze kuyazingatia. Lakini basi tunasema kwamba kifo tukikiangalia katika jicho la uzima ujao, kifo tena kinapata maana nzuri na tutaweza kukiishi hivyo hivyo. Basi kwa sababu hiyo basi wakati wa kifo kweli roho na mwili vitatengana, lakini hatuna shaka kwamba kutengana huko hakutakuwa kwa maangamizi kwa yule ambaye ameishi katika imani yake. Na wakati huu ambapo katika dunia yetu kuna changamoto hata nyingi zinazohusu maisha, zinazohusu kifo, wazo juu ya maisha yajayo tusilitelekeze. Tuliishi kwa namna nyingi. Sasa ukienda hata mitandaoni utaona maelekezo mengi tu namna gani mimi naweza kupata uzima wa milele.
Mm. Mm.
Nyakati za kale katika maandiko matakatifu mtakumbuka yule kijana alipomuuliza Yesu kwamba nitafanyeje mimi nirithi mbingu.
Mm.
Sawa? Yesu anasema basi, anasema jifunze kupenda.
Mm.
Ukipenda inavyopaswa basi wewe unaweza kuwa na uhakika kwamba maisha ya mbingu, maisha yale ya uzima wa milele utayapata.
Ah.
Na ndio mwaliko wangu kwenu wapendwa tulioko hapa Radio Mwangaza, lakini pia hata kwa wasikilizaji wetu wote kwamba maisha yajayo ya utukufu wa milele yanawezekana, lakini tuanze kuishi toka leo huo uzima mpya kwa kulinganisha.
Mm.
Kwamba nyenendo zetu daima ziendane na matakwa yake matakatifu.
Asante sana baba kwa mafundisho hayo mazuri. Kuna kitu kama vile nilitamani ungekihitimisha nacho, lakini kwa sababu ya muda,
Karibu.
basi kwa sababu ya muda tunashukuru.
Asante, asante.
Siku nyingine panapo majaliwa, kipindi kijacho na imani mambo yatatupa nafasi.
Haina shida, haina shida.
Dakika tayari ni 33, msikilizaji, asante kwa kuwa nasi katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa, kipengele cha katekesi leo siku ya Jumanne. Basi baba na imani na ninakuombea kwa Mungu upate nafasi siku ya Alhamisi tukutane tena hapa tushirikishane mengi. Tuendelee pia kujuzana mengi juu ya imani yetu Katoliki.
Asante, nitajitahidi niwepo na mafundisho yetu yaendelee.
Amina sana.
Tunaweza tukamtendea haki msikilizaji wetu?
Sawa.
Karibu.
Ameuliza swali, anasema Kristo anaitwa Rose kutokea maeneo ya Chidilo.
Tumaini letu.
Rosi mwingine. Asante.
Wajina
Sasa anataka kujua maana ya neno marehemu.
Ndio.
Hili neno limetokana na nini hasa?
Neno marehemu kwa hakika tunasema kwamba ni katika mnyumbulisho wa maneno yetu ya Kiswahili kumaanisha kwamba mtu aliyekufa. Sasa amekufa namna gani? Utaona kwamba Kiswahili chetu kina namna nyingi ya kueleza, lakini basi hata katika vipindi vijavyo tulishughulikie hilo neno ili wasikilizaji wetu waweze kujua kwamba tunaposema mtu amekufa, huyu sijui ni marehemu, huyu ni hayati, hayo maneno yote yana maana gani? Tutawaeleza kwa kina.
Juu ya kifo anapenda kujua, anaomba ufafanuzi wa mtu ambaye amekufa kwa kujinyonga au kwa kunywa sumu. Kwa nini sasa katika kumchukua padri kwa ibada ya mazishi inakuwa bila shaka inakuwa ni ngumu, maana ameandika inakuwa sitafahamu. Naomba ufafanuzi na inakuwa sintofahamu ya.
inakuwa na sintofahamu.
Naomba ufafanuzi wa maandiko yake.
Tuseme kwamba kwa kweli katika maadhimisho yetu ya kawaida mfu anastahili maziko. Sasa hiyo desturi ya kusema kwamba aliyejinyonga kwa nini asipate huduma ya kanisa inatokana na fikra kwamba wengine anasema kwamba mtu aliyeamua kujinyonga ni yule ambaye ayani amekata tamaa kiasi kwamba hata akakataa huruma ya Mungu, sawa, akaamua maanake kujihukumu mwenyewe kwa kujinyonga. Na ndio maana tunasema kwamba hata kosa kubwa alilolifanya Yuda Iskarioti halikuwa yeye kumkana Yesu.
Ndio.
Mnakumbuka kwamba hata Yesu, hata nani Petro alionyesha namna fulani ya kumkana Yesu, lakini akatubu akaendelea.
Kumuuza Yesu ndio.
Kwa hiyo kosa kubwa la Yuda ilikuwa ni kwenda kuamua kwenda kujinyonga.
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 Lakini basi katika maeneo bado mengine hata yule ambaye amejinyonga wanamzika Kikristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba ni fursa bado ya kufundisha imani kwa wale ambao bado wako hai. Jambo la pili ni kwa sababu kwamba hatujui huyu mtu katika ile nukta ya mwisho ya kujinyonga kwake aliishi vipi. Wengine wanatubu hata wakati ule katika nukta ile ya mwisho. Mtakumbuka yule mwizi katika wale ambao walisulubiwa na Yesu.
Ndio.
Ndio.
Angalia maisha yake yote ameishi kwa kufanya ujambazi, sawa? Lakini nyakati zile kumuona Yesu pale na alivyokuwa anamsikia, anaamua kusema ngoja nirekebishe maisha yangu.
Dakika za mwisho kabisa.
Anasema unikumbuke katika ufalme wako.
Ufalme wako.
Na Yesu kweli anasema leo hii utakuwa nami paradisi, yule aliyekuwa mwizi.
Paradiso.
Na kwa hiyo basi busara ya kichungaji inatumika, na katika majimbo yote kuna hata matamko rasmi ya askofu anayesema kwamba tuwatendee vipi wale ambao wamekufa kwa namna hiyo ya kujinyonga, kwa kukata tamaa au kwa sababu zingine.
Asante. Bila shaka kwa maswali hayo mawili kwa siku ya leo yanatosha.
Basi asante.
Kama kutakuwa na mengine basi tutayachukua na kukufikishia.
Asante, ake mbarikiwe nyote.
Amina.
Amina. Tukutakie pia majukumu mema.
Shukrani.
Asante msikilizaji, dakika